Ni miaka takriban 10 ambayo ameweza kudumu Simba. Ni miongoni mwa wachezaji wachache ama peke yake ambaye ameendelea kusalia kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye alipandishwa kutoka kwenye under 17 ya klabu hiyo na ilikuwa ni 2010 na mwisho wa siku kutambulishwa rasmi kunako kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba cha wakubwa mwaka 2011. Kwa hiyo anatimiza miaka 10 na ni miongoni mwa wachezaji pekee ambaye anaifahamu Simba vizuri mpaka sasa kutokea Tanzania, lakini pia ambaye bado angali anakipiga katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Si mwingine ni Jonas Gerard Mkude ambaye anatimiza miaka 10 ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, bado angali kwenye kiwango cha hali ya juu na amepata nafasi ya kufunga kwenye michezo miwili ambayo Simba imecheza Mwanza, ambako alikipiga kunako mchezo wa kwanza dhidi ya Mbao, ambako Simba walipata ushindi wa goli 2-1, akafanikiwa kuweka kambani goli moja kati ya hayo mawili. Lakini pia mchezo dhidi ya Alliance akafunga goli muhimu kabisa na kuequalize mchezo ambako ulikuwa inaelekea mapumziko, na akafanikiwa kuweka kambani dakika za mwisho za kipindi cha kwanza na wakaenda mapumziko wakiwa 1-1. Si mwingine tena, huyu ni Jonas Gerard Mkude. Kiwango chake, thamani yake ingali imeanza kurudi, ikiwa ni siku chache tangu baadhi ya mashabiki kuanza kudai kwamba kiwango chake ni kama kimeanza kuporomoka na wengi wakaanza kama kumtafutia mbadala, kitu ambacho huenda kama ameanza kuwapuuzia na kuonyesha kwamba Mkude Jonas Mkude Simba ni sasa ni kama amerejea tena katika kiwango chake muhimu safi kabisa ambacho kilionekana kufifia kwa siku za hivi karibuni, ikidai kwamba ni inawezekana ni kwa sababu ya umri, lakini pia ni kwa sababu huenda ikawa ni muda mrefu amecheza, kwa hiyo alihitaji mapumziko na mengine mbalimbali. Lakini sasa ni kama kuprove wrong mbele ya mashabiki kindakindaki walioanza kumbeza na kumchukulia kawaida, na sasa ameanza kuwaonyesha kwamba yeye wala sio mtu wa kawaida. Jonas Gerard Mkude wasifu wake ni mchezaji ambaye anakipiga eneo la katikati kama kiungo mkabaji wa Simba, na mara kadhaa amekuwa akitoa msaada kama kiungo mchezeshaji humo humo. Amekuwa akionyesha kiwango kikubwa sana, hasa mara kadhaa akiwa anacheza na Sharaf Eldin Shaiboub. Amekuwa akicheza kwenye kiwango cha hali ya juu ambacho kimeendelea kumfanya kuwa kwenye rate nzuri sana ambayo imesaidia Simba kwa kipindi cha muda mrefu. Kwa hii dhana ya kuendelea kubakia miongoni mwa wachezaji wa kongwe ambaye ameendelea kudumu na kuwepo upande wa wekundu hao wa Msimbazi Simba, huenda ikaendelea kumtengenezea thamani, lakini pia akaendelea kubakia mchezaji pekee ambaye anaifahamu Simba, lakini pia ameendelea kuwa sehemu muhimu ya kikosi hicho, ambaye pia amekuwa ni sehemu ya wachezaji kipenzi na kindakindaki wa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, lakini pia mwekezaji, namzungumzia Mohamed Dewji ambaye ameonekana kuwa anamkubali zaidi kutokana na namna ambavyo amekuwa akifanya kwa upande wake. Na ikumbuke ni mchezaji pekee ambaye wakati wa kuongeza mkataba yeye ndio alimsainisha tofauti na wachezaji wengine. Kwa hiyo hili pia alionyesha ukaribu wake yeye na Jonas Gerard Mkude ambaye kwa kiasi kikubwa pia ni miongoni mwa wachezaji wastahimilifu, lakini pia ambao wanaendana na mikiki mikiki ya ligi kuu Tanzania bara. Hii mikiki mikiki ya ligi kuu inahitaji mtu ambaye anawezana nayo, kukandamizana nayo, kupambana nayo na kuendana sambamba na namna ambavyo imekuwa. Kwa hiyo nadhani tupunguze kidogo lawama kwa namna ambavyo Jonas Gerard Mkude alikuwa akichukuliwa, na sasa ameanza kama kuwadhibitishia kwamba bado ningali niko hai, niko fiti, niko kalkiti. Kwa hiyo kila kitu na mwili kimekaa sawa. Unaweza sasa ukasema labda namzungumzia Jonas Gerard Mkude kwa michezo kadhaa ya mwishoni hapa, namna ambavyo kiwango chake amekionyesha kwenye michezo kadhaa wa kadhaa, ikiwa ni pamoja na mchezo ambao, lakini pia mchezo dhidi yao na nadhani na Alliance hapo ni miongoni mwa michezo ambayo ameonyesha performance kubwa, lakini pia akipata nafasi ya kuweza kuifungia bao Simba Sports Club katika michezo hiyo miwili na akiweka magoli mawili ambayo amemweka pia kwenye ramani nzuri. Ni mara chache sana Jonas Gerard Mkude amekuwa akifunga magoli yale ya hatari nje ya 18 na kadhaa akipiga mashuti mengine kama haya. Lakini pia kiungo huyo wa Simba Jonas Gerard Mkude amesema winga aliyerejea Msimbazi Shiza Ramadhani Yaya Kichuya na nafasi kuu ya kuingia kwenye kikosi cha kwanza na kuendeleza maajabu. Amesema Kichuya anaifahamu vyema mikiki mikiki ya ligi kuu Tanzania bara na kwamba Kwa kuwa amerejea ndani ya kikosi chake cha zamani, kila kitu kitakwenda vizuri. Mkude amesema Kichuya amerejea wakati sahihi, Simba ikiwa na makocha wapya, hivyo kila mchezaji anajifunza mifumo yake. Alimshauri kuwa upambanaji ndio utakaompa heshima mbele ya mashabiki wanaotamani kuona vitu kutoka kwake, huku akisisitiza kuwa ana imani yake sioni cha kumweka benchi Kichuya Shiza Ramadhani Yahaya. Kama ni mfumo tunaanza kujifunza kwa pamoja, wakati kuwa kocha aliyepo ni pamoja na hivyo upambanaji wake ndio utakaopandisha chati kwenye kikosi. Kichuya ni mashine nyingine kabisa, inajulikana uwezo wake, ingawa ni kama alikaa kimya kwa muda mrefu. Binafsi naona atafanya kitu kwenye ligi, kwani anajua kujituma. Haya ni miongoni mwa maoni ya Jonas Gerard Mkude. Lakini Mkude yeye mwenyewe amesema kikosi chao kina ushindani wa hali juu, anaamini utasaidia wachezaji wa kujituma na kucheza kwa nidhamu ili kupata nafasi ndani ya kikosi hicho cha kwanza. Kwa upande wake Kichuya amesema inakuwa ngumu kuzungumza chochote kwa kuwa mashabiki hawajamuona kwa muda mrefu, hivyo atarajia kufanya kazi uwanjani ili kuweza kuwadhibitishia mashabiki. Mpira ni mchezo wa wazi na wapa nafasi mashabiki kunitazama nikicheza katika mchezo ambao nitapata nafasi ya kuweza kuanza. Kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kimetua Dar es Salaam kikitokea Mwanza baada ya kuweza kumaliza kuzichukua pointi 6. Kocha wa Simba Mbelgiji Sven Vandenbroeck amewasifu wachezaji wake kupambana na kufanikiwa kupata pointi 6 jijini Mwanza. Sasa akili yake ni kwa Mwadui kwenye pambano la FA. Akizungumza mara baada ya timu yake kuwasili kwenye uwanja wa ndege Julius Nyerere hii leo wakitokea Mwanza, Sven mwenyewe anasema haikuwa rahisi safari kwao, kwani walicheza mechi mbili katika mazingira magumu kutokana na kuwa na mvua nyingi. Lakini pia Simba ilifanikiwa kushinda mechi zake mbili dhidi ya Mbao na Alliance na kuendeleza kuongoza ligi Tanzania Bara kwa pointi 41, huku ikifanikiwa kufuta machungu kipigo alichokipata katika finali za Kombe la Mapinduzi kutoka kwa Mtibwa Sugar. Kocha Sven Vandenbroeck alionekana kuwa mwenye furaha na kuelekeza safari ilikuwa yenye mafanikio kwao. Sven amesema haikuwa safari rahisi, kwani walicheza mechi mbili katika mazingira magumu baada ya kuwa na mvua nyingi mfululizo. Mvua hizo zilikuwa zinatupa changamoto katika uwanja, hasa eneo la kuchezea, nazungumzia pitch, lakini haikuwa nzuri kutokana na maji mengi yaliokuwa yakituama katika eneo la kuchezea. Ni wapongeze wachezaji wangu, wamenifurahisha kwa kazi ambayo wameifanya, kwani kupambana na kujitoa kwao ndio wameifanya safari hii kuwa yenye mafanikio kwetu. Kupata pointi 6 kwenye uwanja CCM Kirumba si kazi rahisi, lakini hili ni moja ya mafanikio kwetu, kwani ndio jambo ambalo tulilifuata huko Mwanza. Nguvu na akili baada ya kurudi nyumbani tunaiweka katika mechi inayofuata, kombe la FA dhidi ya Mwadui ili kupata ushindi, ambayo inapigwa tarehe 25 kunako mwezi Januari, ambako ni miongoni mwa michezo ambayo iko kwenye ratiba ya Simba, ambayo kwa sasa inakabiliwa na ratiba ya michezo minne mfululizo ambayo tayari imeshakwishwa kuweka ama imewekwa bayana kupitia maeneo mbalimbali. Nikuwekea bayana pia ratiba hiyo hapa, na lakini pia nimekuletea ratiba hii kupitia hapa Dream Online TV. Na baada hapo tazama kuweza kuiona ili kuweza kuiweka sawa kwako. Lakini mchezo ambao wanaanza nao ni dhidi ya Mwadui, ambako ni mchezo tuseme kama wa kwanza wa mwisho kwa mwezi Januari, na baada hapo utakuwa nakabiliwa na ratiba nyingine ambayo na yenyewe pia itabidi kuifix na kuweza kuiweka kwenye mawazo yao, lakini pia namna ya kuweza kuikabili na kuweza kuingiza katika matako yao. Hii ni mechi itakayopigwa Januari 25, 2020, Azam Sports Federation Cup, Simba dhidi ya Mwadui, ambako napigwa Dar es Salaam. Baada hapo Januari 29 ndio utakaokuwa mchezo wa mwisho, ambako Januari 29, 2020 VPL Vodacom Premier League, Simba dhidi ya Namungo, utakuwa ni mchezo wa ligi kuu Tanzania bara katika maendelezo. Lakini tarehe 1 mwezi wa pili, yaani Februari 2020, Vodacom Premier League itaendelea, Simba wakiwakaribisha Coastal Union Dar es Salaam, Simba wakiwa nyumbani wakiwakaribisha. Lakini Februari 4 baadaye, siku ya 4 ya mwezi wa pili 2020, ni Simba dhidi ya Polisi Tanzania, ambako itakuwa ni mchezo muhimu kwao, na Simba naamini watajipanga vizuri kuweza kupata matokeo, na timu zote zitajipanga vizuri kuhakikisha kwamba zinapata matokeo stahiki kuendana na kile ambacho wamejipanga kuila kukipata. Lakini yote kwa yote ni kwamba Jonas Gerard Mkude ni kama sasa wameanza ama imeanza ile kasi kurudi Kitu ambacho pia kwa mashabiki imeendelea kuwa kivutio, lakini pia sarakasi nzuri, ambako kubwa zaidi kwenye hili ni kwamba Mohamed Dewji ama Mo anatajwa kuwa miongoni mwa watu ambao wamechangiwa kiwango cha Jonas Gerard Mkude kuweza kurejea, ambako Mwanza bao la dakika za nyongeza lililofungwa na kiungo mkabaji Jonas Gerard Mkude limewapeleka Simba pumziko wakiwa nguvu sawa ya bao 1-1 dhidi ya Alliance Football Club katika mchezo huo wa Ligi Kuu Tanzania Bara uliopigwa dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza. Simba walisubiri hadi dakika za nyongeza kuweza kusawazisha bao hilo la Mkude likiwa la pili kwake msimu huu na kuamsha shangwe mashabiki wa Msimbazi waliofurika uwanjani hapo. Licha ya Simba kutawala zaidi pambano huo, lakini Alliance walionekana kutulia na kufanya kazi ya kudhibiti mashambulizi, huku wao wakishambulia mashambulizi ya kushutukiza. Lakini pamoja na nidhamu waliotumia Alliance katika dakika 45 za awali, waliweza kutangulia kupata bao dakika 27 kupitia kwa nahodha wake Israel Patrick ambaye alipiga mpira wa faul na kufuatia beki wa Simba Erasto Edward Nyoni kumwangusha David Richard nje ya 18. Simba licha ya kwenda mapumziko kutoshana nguvu, lakini walijilaumu kwa nafasi kadhaa walizozikosa, ikiwa ni pamoja na kwa Hassan Dilunga dakika ya 12 na 22, Sharaf Shiboub dakika 19, huku Alliance wakikosa nafasi moja kupitia kwa Michael Chinedu, hicho kikiwa kipindi cha kwanza. Lakini kipindi cha pili cha mchezo Simba wakaonyesha ukomavu pamoja na uzoefu wao kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, wakifanikiwa kurejesha magoli yote na kuweza pia kuongeza na kutimiza kile ambacho ni adhima iliyowapeleka Mwanza, ikiwa ni ushindi pekee waliopata mzito katika uwanja wa CCM Kirumba kwa msimu huu, ikiwa ni baada ya mchezo dhidi ambao walifanikiwa kuweza kupata ushindi wa goli 4, lakini mchezo dhidi ya Mbao akipata ushindi wa goli 2-1. Moja kati ya mchezo muhimu kabisa uliokuwa inasubiriwa kwa hamu kwa pande zote. Baada ya Alliance pia wakifanya vizuri kiasi kikubwa, walihakikisha kwamba wamedhibiti mchezo na kuweza kuonyesha nidhamu ya hali ya juu na kile ambacho kimeweza kuendelea. Kwa hiyo kongole Jonas Gerard Mkude, kiwango kimerejea kaka, endelea kubaki hapo hapo. Na mimi nimemdhibitishia pia mwalimu Sven Vandenbroeck Mbelgiji kwamba Tanzania nasi tumo miongoni mwa wachezaji wa kizao ambao pia alitupwa mapema sana kunako timu ya taifa ya Tanzania, lakini bado angali anaendelea kuonyesha kiwango kizuri. Kwa hiyo tutaona namna gani. Kama nilivyokujuza kwamba kikosi cha Simba kimerejea Dar es Salaam kitokea mkoani Mwanza ambako kilikuwa na mechi mbili za Ligi Kuu Tanzania Bara. Simba imecheza mechi ambao na ulishinda bao 2-1 kabla ya kumaliza hesabu mbele ya Alliance kwa ushindi wa bao 4-1. Kocha mkuu wa Simba Sven Vandenbroeck amesema kuwa anaona fahari kwa wachezaji kupata matokeo, jambo alopenda kuliona akiendelea siku zote. Ikiwa imecheza mechi 16, ipo nafasi ya kwanza pointi 41, nafasi ya pili Azam yenye pointi 32 ikiwa imecheza michezo 15. Young Africans wako kwenye nafasi za chini kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambao natamani kuweka bayana pia kwenye timu kadhaa na kuweza kuona namna gani ya kuimaliza taarifa hii moja kwa moja kiasi kikubwa na kuona kile ambacho kimekaa sambamba kwetu sisi, lakini pia hata kwako kwa namna ambavyo Ligi Kuu Tanzania Bara imeendelea kuendelea, lakini pia michakato mbalimbali ikiwa ni pamoja na namna ambavyo ushindani umeendelea kuwepo. Ligi imeendelea kuwa na ushindani kadiri siku zinavyosogea. Young Africans amefungwa kwenye michezo miwili mfululizo, nikizungumzia mchezo dhidi ya Azam, mchezo pia dhidi ya Kagera Sugar, na hapo anakabiliwa na mchezo dhidi ya Singida United ambako amesafiri kumfuata, ambako atakipiga na kunako mchezo huu kunako dimba la Namfua ambako anasubiriwa kwa hamu endapo. Nafasi ya kwanza ni Simba mwenye pointi 41 baada ya kucheza michezo 16. Nafasi ya pili Azam Football Club ambaye amecheza michezo 15 na pointi 32, ikiwa ni tofauti ya pointi 9 dhidi ya Simba ambaye anaongoza. Coastal Union yuko nafasi ya tatu baada ya kucheza michezo 17 ikiwa ni mchezo mmoja zaidi ya Simba akiwa na pointi 30. Namungo yuko nafasi ya 4 akiwa amecheza michezo 15 na pointi 28. Nafasi ya tano ni Kagera Sugar yenye michezo 17 na pointi 27. Nafasi ya sita JKT Tanzania wamecheza michezo 17 na pointi 27 au na pointi 26. Lipuli wako nafasi ya saba, michezo 17 amecheza na pointi 25. Young Africans nafasi ya 8 wamecheza michezo 14 wana pointi 25, ikiwa ni tofauti ya michezo miwili dhidi ya Simba. Nafasi ya tisa ni Polisi Tanzania ambao wamecheza michezo 16 na pointi 24. Nafasi ya 10 ni Mtibwa Sugar ambao wako nafasi ya 16 ikiwa wamecheza wako nafasi ya 10 Mtibwa Sugar nafasi ya 10 wamecheza michezo 16 wana pointi 22. Tanzania Prison wamecheza michezo 16 wana pointi 21. Ruvu Shooting wamecheza michezo 17 wako nafasi ya 12 wana pointi 20. Nafasi ya 13 ni Alliance waliocheza na Simba na kupigwa kipigo cha goli 4-1. Wenyewe wamecheza michezo 17 pamoja na mchezo wa Simba wana pointi 18. Mbao ambao pia wamecheza na Simba na kupata kipigo cha goli 2-1 wako nafasi ya 14 wakifuatana na wenzao wa Mwanza. Nazungumzia Alliance ambako wana pointi 18. Biashara United wamecheza michezo 17 wako nafasi ya 15 wakiwa na alama 18 kutoka kule Mara. Lakini pia nafasi ya 16 ni Mwadui Football Club ambako wako nafasi ya 16 wamecheza michezo 15 na pointi 17. KMC Kino Boys wamecheza michezo 17 wako nafasi ya 17 wana pointi 17. Hao mfanano mapacha hawa. Lakini Mbeya City wako nafasi ya 18 wamecheza michezo 17 wana pointi 13. Singida United wako nafasi ya 19 wamecheza michezo 16 wana pointi 10. Ndanda Football Club wanaburuza mkia nafasi ya 20 wamecheza michezo 17 wana pointi ama alama 9. Huo ndo msimamo. Juu ni Simba, chini ni Ndanda. Juu akiwa na pointi 41, chini ana pointi 9. Tukutane tena baadaye katika taarifa zingine mbalimbali za kimichezo ambazo zimejiri hapa nyumbani Tanzania, kunako medani za kitaifa, lakini pia kunako medani za kimataifa. Mimi naitwa Kevin Nova, tuungane nami. Una nafasi pia kuweza kuiacha maoni yako, nami nina nafasi kubwa ya kuweza kuyasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuiandika, lakini ustaarabu pia uchukue nafasi yake. Hakuna matusi hapa. Ni Jonas Gerard Mkude kuweza kudumu kwa miaka 10 Simba, ambako tangu kupandishwa kwenye kikosi hicho 2010 mpaka hii leo 2020 ana miaka 10 ndani ya kikosi hicho, akiwa ndo legendari pekee aliyebakia, na kwa sasa akiwa na miongoni mwa wachezaji wengine mbalimbali ambao walishakuwepo, lakini kwa sasa aliyebakia ni yeye peke yake. Una maoni gani kwenye hili? Karibu uweze kuandika maoni yako, na baada hapo kisha na subscribe.